Halo? Poa mzima Bidabida?
Rachel Rombo. Safi. Bwana,
Eh, ya niko ofisini.
Baadaye uko free tunaweza kukutana uje geto.
Kwa ajili ya mazungumzo
Ya, kwa ajili ya mazungumzo tu.
na kupiga story.
Yes, ni kupiga story tu. Uje tupige story mbili tatu bwana, si unajua?
Ah, basi sawa, haina shida, ngoja nifunge. Nakuja.
Hamna shida, Rachel Rombo. Basi poa, ukiwa unakuja utaniambia basi.
Aya, poa, nakuja.
Okay, poa.
Mambo mengine anachekesha sana. Yaani wewe mwanaume nakulipia nyumba, nimekununulia simu, unachokitaka nini wewe?
Kumbe kulipiwa nyumba na simu sijui nini. Shika.
Kwa nini unarudishia simu yangu?
Shika na kisimu chako.
Unarudishia simu yangu bila bila?
Wanawake wamejaa wengi sana. Shika simu chako.
Lete simu yangu.
Shika.
Unarudishia simu yangu? Sasa na wewe dada wewe. Nakwambiaje mimi mtu wa Tanga na nitakuloga wewe. Fanya weupe kama papai bichi kama mchawi. Wewe si bingwa kuchukua mabwana zatu na safari na kutoa kwato mbwa wewe.
Wewe Mwajuma.
Wewe usiniite.
Wewe.
Bila bila niache.
Shika na kisasaru chako sasa.
Wewe.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7 ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo.
Wewe bwana, mambo yako wewe ya kimya kimya. Umeona bwana? Sasa kuna kitu nataka nikupange. Kuna chuma kimoja kipo mtaani hapa, mimi nimekiona juzi. Iko ushakiona hicho?
Sijakiona hicho.
Pale kati wanauza uza magesi gesi, kuna mambo ya miamala miamala pale, si unajua? Yule mtoto ndo katika kwa pale. Yeye sasa hivi ndo anafanya huduma zote. Kiboko kwanza ana rangi kama ya kwako, kakuzidi kidogo tu kutokana na losheni tofauti mafuta. Ila ana rangi kama ya kwako. Yule mtoto nakwambia mtoto wa mwendo kasi. Ukija kumuona yule mtoto mwenyewe utaelewa. Unaona? Wewe zunguka mitaa ile hapo kati. Zunguka ukifika katika shop lazima utamuona.
Hayo unayosema ya kweli mzee?
Mimi nikudanganya nini?
Sasa unajua mimi Bidabida ndo mikato yangu hiyo, umeona? Hivyo ndo vitu vyangu. Oh, ngoja nikathibitishe hayo unaosema ni ya kweli. Mimi nitapita. Mimi pale napajua pale. Napajua pale si Tigo shop pale nini?
Yaani hivyo kuna mambo ya miamala, kuna magesi gesi wanauza. Si hapo kati kiduka cha hapo kidogo dogo, sio kiduka kidogo hapo kiduka cha hapo, mimi napajua.
Basi poa, nimepapata. Basi ngoja nikathibitishe mwanangu.
Ola, mzee mwenzangu.
Poa.
Mimi hapa bado nipo hapa, sina harakati wala nini. Unajua? Naendelea kufanya mambo yangu.
Haina noma. Ngoja nikalekelee huko mwanangu.
Wewe mwenyewe utanihadisia.
Ngoja nikaangalia yaliyomo yamo.
Na nakwambia utanihadisia bwana. Bida bida. Ah. Ah. Yule jamaa malaya.
Hey, dada mambo.
Poa, karibu kaka.
Safi mzima.
Mzima. Karibu.
Nahitaji kutoa pesa.
Ah, okay, sawa.
Kodi ya wakala iko wapi?
Kodi hiyo hapo.
Ah, okay sawa. Ila mimi naitwa Bidabida, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Rachel Rombo.
Ah, Rachel. Wow, una jina zuri.
Yeah, najua ila naomba nikuhudumie.
Huduma nayohitaji mimi ni huduma ya moyo wangu na daktari ni wewe hapo.
Kaka una kichaa? Yaani umezunguka huko kote, umeona hapa ndo Muhimbili?
Hapana Rachel, nielewe, mimi nakupenda sana.
Kaka, nitakuitia mwizi, nitakupigia kelele za mwizi hapa sasa hivi. Naomba uondoke dukani kwangu. Naona unanitibua tu hapa.
Rachel, tumefikia huko jamani, ni vita mpaka tunaitiana wezi kweli?
Hivi nikuulize, hivi ukijiangalia unaweza yaani unaweza wewe ukawa na mimi? Yaani type yako wewe jinsi ulivyo, unaweza ukawa na mimi?
Ila okay sawa, mimi naondoka, ila naomba ujifikirie, nitarudi tena baadaye.
Unarudi kwa nani? Tena yaani uishie huko huko, usirudi hapa.
Vitu mingine bwana. Kuja tu asubuhi asubuhi kwenye ofisi za watu hapa.
Wewe naye mbambamba, inawezekana umeshindwa. Eh?
Sio kwamba nimeshindwa. Sasa nimekuja hapa nataka tufanye mchongo mmoja hivi ambao mchongo utakuwa kumnasa kwenye mtego.
Unachoshaga wewe naye kazi zako wewe. Ehe, kwa hiyo unataka nifanyeje?
Mimi nataka ufanye vipi? Ujifanye kama wewe umenifumania. Unaona, nitakuwa pale afu umenifumania. Lakini katika kufumania mimi nitakukataa. Umeona? Alafu kile kitendo cha kukukataa wewe, yule mtoto itamuonyesha kwamba yeye atakuwa kwamba mimi ananipenda sana. Umeona? Yaani inaonekana kwamba mimi nampenda sana. Umeona? Ila mimi nataka tu nikukatae. Unaniwashia moto mimi nakukataa.
Bidabida. Hilo swala nadhani unajua mbambamba hizo sina. Mbambamba sina kabisa, limeisha. Kwa hiyo wewe unataka mimi nikifika pale nijifanye wewe kama bwana wangu. Si ndio?
Yeah.
Nikawashe moto.
Yaani washa moto. Ila ukiwasha moto mimi nakukataa. Ili mtoto, nataka mtoto anione kweli mimi nampenda sana.
Aha.
Yaani mpaka kile kitendo cha wewe kukukataa pale. Nataka mimi huo kitendo yeye anione kweli nampenda.
Yaani bidabida, nadhani unajua moto wangu, unajua kichaa changu, unajua kipilipili changu kilivyochanganyikiwa.
Mimi najua una mbambamba na ndio maana nimekuja hapa.
Mbambamba hizo sina. Basi hilo limeisha, kazi tunaifanya lini?
Hiyo kazi sio tunaifanya lini leo sasa hivi yani hapa.
We naye una mikwala. Basi unipe cha duka nifunge tena kigenge changu hapa tena. Nini tena? Si utanitoa kidogo?
Mimi nitakutoa bwana.
Maana biashara leo hamna hapa, mtaa watu wachawi. Mtaa nimeuchoka bidabida.
Wewe kuhusu wewe kukutoa mimi nitakutoa.
Haina noma basi. Kama utanitoa, nafunga sasa hivi kigenge kinitoa akili hichi.
Basi poa, mimi ngoja nikatae bwana.
Haina noma bidabida. Haya.
Sawa sio?
Basi dakika sio nyingi, wewe ukisha karibia maeneo niguse kwenye simu hapo.
Fanya hivyo ndugu yako. Si unajua mimi sielewi.
Chapu kwa haraka, unanijua tena. Mwendo wa taxi naingia hapo.
Si unajua?
We bidabida.
Ah, wewe Mwajuma.
Haina noma.
Ah, Rachel Rombo. Mambo.
Wechizi. Umekuja kufanya nini hapa?
Kama nilivyokuambia nitarudi tena, ndio nimerudi.
Wewe. Naomba uchizi wako kwa ufanyie huko, sio hapa kwenye ofisi yangu, sawa? Usiniletee mikosi hapa jioni.
Nisikilize Rachel, mimi nakupenda na nimeshindwa kujizuia kwa ajili yako.
Tena koma hiyo kauli yako, koma, eti nakupenda sana. Kampende mama yako, kuna familia yako nyo.
Yasifike huko. Hivi nielewe.
Eh bwana, nitokee bwana wewe.
Elewa mtu anapokuambia anakupenda.
Wewe mchawi nini?
Rachel Rombo, please. Nakupenda sana, nielewe.
Wewe.
Kwani kosa langu ni lipi kukuambia nakupenda? Eh? Wewe ni mwanamke unahitaji kupendwa.
Naomba utoke. Mwanamke unahitaji kupendwa. Umesikia mimi nataka kupendwa na wewe? Mtu aueleweki. Kaji tu la kale.
Bidabida. Ehe, vipi hapa? Vipi kwa umezunguka kote huko umekosa na kwa kunisaliti, umekuja kunisaliti kwa ukibwengo hapa? Umezunguka umekosa wanawake kuja kunisaliti kwa huyu? Kanzidi nini huyu? Kwa mwanamke gani? Wala nini eh? Eh? Hem niangalie kanzidi nini huyu? Kanzidi nini? Kanzidi nini ndio kitu? Eh? Wewe. Kanzidi nini huyu? Kwa mwanamke gani huyu wa maana hasa kuchanganya wewe?
Mwajuma, naomba uwe na adabu sana. Umesikia? Umetoka na mambo yako meusi huko unakuja hapa kunaibisha mbele za watu.
Acha watu wa njano.
Nitakupiga mwanamke, umesikia? Naomba kuwa na adabu sana.
Mambo mengine anachekesha sana. Yaani wewe mwanaume nakulipia nyumba. Nimekununulia simu, unachokitaka nini wewe?
Kumbe kulipiwa nyumba na simu sijui nini. Shika.
Kwa unanirudishia simu yangu?
Shika na kisimu chako.
Unanirudishia simu yangu bila bila?
Wanawake wamejaa wengi sana. Shika simu chako.
Lete simu yangu.
Shika.
Unanirudishia simu yangu? Sasa na wewe dada wewe. Nakwambiaje mimi mtu wa Tanga na nitakuloga wewe. Fanya weupe kama papai bichi kama mchawi. Wewe si bingwa kuchukua mabwana zatu na safari na kutoa kwato mbwa wewe.
Wewe Mwajuma.
Wewe usiniite.
Wewe.
Bila bila niache.
Shika na kisasa chako sasa.
Wewe.
Basi Rachel. Samahani kwa kilichotokea, ila naenda nitarudi wiki ijayo. Hapo nitakapopata simu ndo nitarudi tena, unasikia?
Haya, pole.
Hey, bila bila.
Mwajuma we noma.
Vipi umeona bala langu? Ehe.
Mtoto kwanza mwenye kapoa.
We. Unajua bala langu?
Eh bwana, sijategemea. Na ndio maana hii shughuli nikakupa wewe.
Eh. Manake bidabida nilivyokuetia kama mme wangu kweli.
Mimi nina hela kuonga mwanaume jamani. Yule anaingia kwenye line bida bida. Yaani pale shughuli ishaisha, kazi kwako. Mba mama nimemaliza, sitaki ugomvi na wewe, tushamalizana.
Shogangu pole, amekukuta kule.
Komaa shoga yangu. Yule ndo bwana. Wewe mpaka demu wake anamrudishia simu. Kaongwa na demu wake mpaka kamrudishia simu hapo anakutaka wewe, unamkataa tu. Yaani ile bahati ningeipata mimi ningemkubalia.
Aso.
Koma.
Lakini unajua nini? Yule mwanamke mzuri. Yule unajua akakuzidi kila kitu, akakuzidi pesa, shape, maendeleo yake yenyewe unaona. Alafu mwanaume yenyewe hadi simu kaudisha, kakufuata wewe. Shoga yangu, yule
Nashangaa.
Yaani bahati ingenikuta mimi hata nisingeichezea.
Wewe naye.
Bahati ile shoga yangu.
Lakini nikwambie kitu hicho. Hivi yule ana kasoro gani? Eh? Ana kasoro gani yule kaka watu? Wewe Zuba, unajua Mungu anakuleta mtu kwa njia staili tofauti tofauti. Haya.
Akija kwangu mimi namteka mazima.
Utateka bila kuolewa.
Ndio amekuwa haya shoga zangu.
Sasa wewe unamtumikia.
Wewe ni moto wake hapa.
Bwana mzuri namna ile.
Chezea bahati.
Haya, Wenzako tunasota mwaka wa 3 tupo nyumbani hapa toka tumemaliza shule.
shauri yako.
Embe tu ni ya 40 mama.
Hakuna watu mambo wala sema leo. Haya.
Shoga zangu nimewaelewa. Nitajaribu.
Fanyia kazi.
Sio jaribu.
Alafu wewe mikwato na mkia vinakuhusu. Fanya ushungi kama mchawi mbwa wewe.
Hey Recho, mambo?
Ha? Poa jamani, bida bida. Za wiki nzima.
Ah, salama, sijui wewe.
Nzuri jamani. Wiki yote hii huonekani.
Ah, nilikuwa nimesafiri.
Yaani unasafiri hata uwagi?
Ah, sikuwa na namba yako.
Haya, leta simu nikuwekee.
Ah, okay.
Jamani. Hapa.
Okay, basi sawa, mimi kuna sehemu naelekea, labda baadaye naweza kuja tena.
Jamani bida bida, mbona leo mapema? Au kuna kitu nimekuuzi kwenye maongezi jamani?
Ah, hapana, hujaniuzi.
Sasa nini?
Ila kwa kuwa namba nimeipata, nikiwa free nitakutafuta, tutaongea.
Haya, poa.
Ah, okay. Baadaye.
Haya, bye.
Ah, okay.
Hello?
Hello, mambo.
Poa mzima bida bida.
Rachel Rombo. Safi. Bwana
Ya, niko ofisini.
Baadaye uko free, unaweza kukutana uje ghetto.
Kwa ajili ya mazungumzo.
Ya, kwa ajili ya mazungumzo tu.
Na kupiga story.
Yes, nikupiga story tu. Uje tupige story mbili tatu bwana, si unajua?
Basi sawa, haina shida, ngoja nifunge. Nakuja.
Hamna shida, Rachel Rombo. Basi poa, ukiwa unakuja utaniambia basi.
Haya poa, nakuja.
Okay, poa.
Nilikwambia aibu utaona wewe.
Kwa nini?
Shombovu sina. Aibu unapata wewe saizi. Mtoto huyo kiulaini kaingia.
Sasa mtoto huyu hapa anakuja ghetto sasa hivi hapa.
Ehe.
Sasa hivi hapa. Mimi ni kuua winga.
Eti mimi ni kuua winga. Kwanza kabla ya yote, akija tu ghetto nipigie simu. Nije nimpige vibao vyangu hata viwili.
Umpige vibao tena?
Nimpige, sina kuja kukufumania tena.
Mimi hapo labda nikwambie vipi unajua. Sikia. Hapo cha kufanya, hapo mtoto anabidi aliwe, sio vibao tu. Yaani sio vibao. Mtoto anabidi aliwe, alafu aachwe. Hiyo kuachwa ni ya usumbufu.
Mbilinge mbilinge kama zote.
Zile mbilinge mbilinge zote mpaka sijui nimekukodisha na mla afu anaachwa.
Sina kujua unakaga sehemu moja wewe. Sema bida bida unanisumbua, ila njia zangu tu hizi na mimi zitakuja kuniponza siku moja.
Si unajua bwana tufanye hivyo bado mambo yaende.
Unanichoshaga tu. Yaani yeye akishaingia tu hapo ameingizana. Piga simu nije nifumanie.
Basi poa, wewe usiwaze.
Kama nije nifumanie kwa mara nyingine.
Wewe Mwajuma.
Wewe Bida Bida.
Naga show mbovu wewe.
Sina mbambamba.
Poa, akija basi na kucall.
Haina noma Bida.
Poa.
Acha nikae niangalie genge hapa. Mtaa umejaa wachawi kila kona, biashara hamna, mbambamba mbambamba, mchezo ukicheza watu hataki kulipa, basi mtu unachanganyikiwa madeni kila kona, mimi hata sielewi. Mwaka nitajikuta nipo Ifakara nalima mpunga.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7 ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher, ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer.
Bida Bida. Bida. Vipi umemaliza?
Nimemaliza. Sema mtoto mwenyewe ana show mbovu yani.
Bida Bida. Bida Bida, mbona sielewi? Yule si alikuwa mkeo yule?
Huu ulikuwa mchongo. Tatizo nyinyi mademu mkitongozwa mnalingalinga sana yani.
Bida Bida, nini unaongea?